Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Mbona kama hujiamini?
Khalid Shedafa, Khalid Shedafa,
Shabiki wa timu gani? Hebu rudia hapo.
Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi.
Unajua kinachoendelea leo Mwanza pale CCM Kirumba?
Leo tunachukua pointi 3 ili tuendelee kuwa juu. Tunacheza na Polisi Tanzania. Kwa hiyo leo tuna jambo letu kule.
Unaona Simba anaweza kaandikisha alama 3 katika mchezo wa leo. Polisi nao wanatafuta nafasi 4 za juu.
Cha kwanza ndugu mtangazaji, mpira ni dakika 90 na mpira una matokeo matatu, lakini shabiki yoyote duniani anajua matokeo ya namna moja. Yaani shabiki yoyote utakayemuuliza anajua alama tatu. Alama hizo za suluhu na kufungwa shabiki hajui. Kwa hiyo mimi ninachojua leo tunaenda kuchukua alama 3 ili tutangaze ubingwa mapema, ili tukija kukutana na Utupolo iwe ni siku ya kushangilia, sio siku ya kutafuta ubingwa tena.
Yaani nyinyi mnacheza na Polisi lakini mnawaza mechi ya tarehe 3.
Sio kwamba tunawaza, yani ile itakuwa kama bonaza kwa sababu mechi washaikimbia. Sisi tunaenda kukamilisha ratiba. Ile ni bonaza kwetu, sio mechi tena, kwa sababu washaikimbia. Kwa sababu leo ukituambia walikimbia kwa mujibu wa kanuni, hizo kanuni wao wanazifuata. Metacha anadai. Yaani kwa maana hiyo kwenye huo mkataba Metacha hamna kanuni na sheria. Mpaka mnakuja kumtoa kwenye kisaikolojia mnamweka nje. Unajua hivyo vitu ndugu mtangazaji, hilo swali hujaniuliza, huu ni utashi wangu, lakini inabidi nilizungumze. Ila Metacha ni aibu kwa viongozi wa Yanga. Kama ametokea kiongozi mkubwa akamuita duka, leo yeye akitukana kuna shida gani? Si mmemtoa kwenye saikolojia, mmemwandaa kisaikolojia awe mbovu kisaikolojia. Unajua saikolojia inalindwa. Kwa hiyo kama ni kitu kama hicho kinalindwa. Ukiwa kiongozi mkubwa wewe unajua ni mwandishi wa habari, si ndio? Kuna vitu unavilinda katika ile tansia yako. Kwa hiyo ukishindwa kuvilinda hivyo vitu utaumia, ndio vinavyoumiza Yanga pale.
Kwa hiyo leo mna jambo lenu lakini Mwanza.
Jambo letu pointi 3, tunaenda kuzichukua Mwanza, lakini pia jambo la viwanja Tanzania ambalo ametamka mheshimiwa, amevitaja vile viwanja vya CCM na ndio viwanja vingi Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kwamba vile viwanja vikitengenezwa, mpira biliani utaongezeka mara 3 yake. Na wale waliotaja kwamba wamekosa ubingwa kwa sababu ya viwanja vibovu, tutawaona msimu ujao na watafeli tu, kwa sababu ufisadi wenyewe ushaanza, wanatoa duka, wanaingiza genge. Asante.
Bwana, msogee hapa. Mambo vipi bwana?
Sawa, inakuwaje?
Bwana mnafurahi sana.
Lazima tuwe na furaha.
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Unajua kama polisi wanawasubiri leo jioni.
Yaani hilo hatuna shaka kwa sababu Simba tunajiamini. Simba tunajiamini, kwanza tuna wachezaji ambao ni bora. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa yani. Wao waje, tutapambana nao, lazima tushinde. Kabisa yani. Mtangazaji, hamna tatizo kabisa. Kwa hiyo wana Simba lazima tuwe na ushahidi kabisa kwamba sisi ni washindi na kombe hili lazima tutabeba. Kwa hiyo nakushukuru sana.
Bwana, huyu bwana na uhakika na anawaaminisha wana
Crispin, asante sana. Asante Crispin, sisi hapa studio tunakushukuru sana kutokea huko mtaani, pamoja na Faustin Judith pamoja na Toby na Mkeyenge na Lastek. Tunahitimisha leo hii. Tukutane tena wiki ijayo katika.